Msanii wa Bongo Flava Harmonize, huyu pia ni CEO wa Konde Music Worldwide, alikuwa karibu mkubwa sana na hayati John Pombe Magufuli, na aliweza kumwimbia hata baadhi ya nyimbo kumsifia na kumpongeza kwa mazuri aliyokuwa akiyafanya. Sasa leo tarehe 17 mwezi wa tatu mwaka 2022 ni siku ya maadhimisho ya kifo cha hayati John Pombe Magufuli ambaye alifariki mwaka jana tarehe na mwezi kama wa leo hii. Sasa ametimiza mwaka mmoja, na msanii huyo najua kabisa jana alikuwa yuko busy na private party yake kuhusiana na siku yake ya kuzaliwa, lakini moja kwa moja ameona hivyo isiwe tu kizuizi cha yeye kumzuia kufika huko Chato na kwenda kushiriki kumbukumbu ya maadhimisho ya hayati John Pombe Magufuli. Kama utakuwa umepita kwenye akaunti yake ya Instagram Insta story, utaona kabisa masaa 11 yaliyopita ndipo alionekana akielekea airport moja kwa moja kwa ajili ya safari ya kuelekea Chato, na baada ya hapo pia muda si mrefu ameweza kufika huko na tayari amesha saini kitabu cha mahudhurio kama moja ya wahusika waliofika kwenye tukio hilo huko Chato. Unaona kwenye video yake inaonyesha kwa uzuri kabisa Harmonize akisaini kitabu, tayari ameshafika huko Chato, Kagera, Tanzania kwa ajili ya kumhenzi hayati John Pombe Magufuli kwa upendo, lakini pia sura zikionyesha akiwa na majonzi. Bwana, hii ni Msasa Media. Fanya kama una subscribe, ku comment pamoja na kulike. Unapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Uko na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.